Mambo vipi msikilizaji na mtazamaji wetu wa YouTube channel yetu hii ya Planta Media. So tukiongelea issue mbalimbali ambazo kila siku tunakuletea zikija tu kuhabarisha, kukupa information mbalimbali ambazo zote zinakujenga, zinafanya ujifunze na vingine ni updates mbalimbali tu ambazo tunakuwa tunakuletea kila siku kupitia tu YouTube channel yako hii ya Planta Media. Ndio maana mimi kila siku nakukumbusha tu cha msingi ili wewe ndio uweze kuwa kwanza kupata updates zote hizi ni wewe tu kuweza kusubscribe YouTube channel yako, vile vile usisahau kugonga kengele ili wewe ndio wa kwanza kupata updates zote zitazokuwa zinaruka kupitia ukurasa wetu wa kijamii, vile vile kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. So kikawaida tumeona mara nyingi sana wasanii wengi sana wanafanya mziki na wanatoa kazi nzuri sana, na kama msanii kutoa kazi nzuri inatambulika kupitia viewers wa YouTube channel yake. So hii ni kawaida, tunaona mwanamuziki akitoa nyimbo anaomba watu wengi zaidi waendelee kusubscribe katika YouTube channel yake, vile vile waendelee kuwa viewers wengi sana katika YouTube channel yake ili hiyo ngoma yake iweze kupata airtime nyingi sana, vile vile iweze kuwa ni nyimbo kubwa zaidi kupitia tu mtandao wa YouTube. So unaweza ukaona jinsi gani YouTube imeweza kufanya wasanii wengi sana wakawa wakubwa, wasanii wengine pia wakawa wadogo, kutokana tu na watu ama viewers ambao tayari wameshaweza kuview hiyo nyimbo kwa wakati huo uliotoka. So na mara nyingi sana tunaona ngoma inaweza ikawa na siku moja ikawa na viewers wengi zaidi, kuna ngoma nyingine inaweza ikawa na siku nyingi lakini bado viewers wakawa wachache. So hii yote ni kupambana katika hali ya kuinua mziki wake, kupambana katika kujua kwamba mziki wake unaenda wapi. Vile vile naweza nikasema YouTube inatumika kugundua kama wewe ni msanii ambaye watu wako ama mashabiki wako wanakuwa wanakusikiliza zaidi, ama ni msanii yule ambao tu unafanya kazi lakini haziendi vizuri. Kwa upande mwingine YouTube ipo kwa ajili ya kupima ufanisi na kazi nzuri zaidi ya msanii pale tu ambapo atakuwa ametoa kazi yake. So tumeona kuna baadhi ya wasanii wanatoa kazi zao, tunaona jinsi gani watu ambao wamehamasika zaidi kufanya kuangalia YouTube channel zao ili tu kupromote hizo ngoma ambazo wao wamekuwa wakizitoa kwa wakati huo. So historia imevunjwa tena na msanii kutoka WCB, na mzungumzia Rayvanny. Rayvanny ambaye naweza nikasema ndo mfalme wa Tetema. So Rayvanny hivi karibuni ametoa ngoma nyingi sana chini ya producer S2Kizzy na zimekuwa ni ngoma kali zaidi. Nikimzungumzia Rayvanny kila mtu anaelewa ni jinsi gani ambavyo amekuwa ni hardworking man, amekuwa ni mtu ambaye amefanya kazi nzuri zaidi kwa wakati mfupi tangia tu alivyoingia kwenye record label ya WCB. Unaweza ukasema kwamba labda record label imembeba, lakini tumeona jinsi gani yeye mwenyewe ameweza kupambania kombe lake, ameweza kufight vizuri mpaka sasa hivi tunamtambua Rayvanny kama msanii mzuri sana kuliko pale alikotoka. So this time Rayvanny amekuja na kitu kingine kipya kabisa kinachokwenda kwa jina la Pepeta, na hii imekuwa kitofauti zaidi baada ya kuona tu kwa masaa machache tu baada ya Rayvanny kupost teaser ya hiyo ngoma yake ambayo ameifanya na Norafateh kutoka huko India, na imekuwa ni ngoma kubwa zaidi kwa muda mchache tu, na hichi ni kitu cha tofauti zaidi, na ndio maana sisi tukaona sio vibaya tukuletea wewe kidogo uweze kupata teaser mbalimbali ambazo zimeendelea kupitia mitandao ya kijamii. Unaweza ukasema hichi kitu ni cha kawaida, lakini tukumbuke tu ni nyimbo nyingi tayari zishawahi kuwa na viewers wengi tu, lakini kwa masaa ama baada ya masaa fulani hivi. Lakini tumeona Diamond Platnumz tayari kwenye ngoma zake kibao kama Tetema, My Number One, The One, ni nyimbo zake nyingi tu ambazo zimefanya vizuri hapa Tanzania na nje ya Tanzania, lakini ukizungumzia jinsi gani viewers wake waliweza kuonekana kwa muda mfupi, mara nyingi tu inaweza ikatokea labda ni one day, inaweza ikatokea ndani ya masaa 12. Lakini kwa upande wa Rayvanny ambaye tayari tunasema kwamba tayari amevunja rekodi, na hii rekodi haijavunjwa tu ndani ya Tanzania. Hii rekodi naweza nikasema imevunjwa sio ndani tu ya Tanzania, lakini vile vile nje, kwa sababu huyu msanii ambaye ameshirikiana na Rayvanny kwenye ngoma hii ya Pepeta ni msanii kutoka Bollywood ambaye anafanya vizuri sana kwa upande huo. So hichi imeonekana kabisa kwamba ni support ya wasanii ama ni support ya mashabiki wa India, vile vile ni support ya mashabiki wa hapa Tanzania ndio ambao wameipush ngoma, ndio ambao wameifanya ngoma iweze kuwa na viewers wengi zaidi. So kikawaida tumeona kuna ngoma ambazo tayari hata za Rayvanny zishawahi kufikisha 1 million viewer, lakini hii labda kwa baada ya siku moja au kwa baada ya masaa 12. So kwa upande wa Rayvanny this time amefikisha 1 million viewers kwa masaa 6 tu. So hii tunaona kabisa. Na tukija hii ngoma ni nyimbo ambayo bado haijatoka. Hii ni teaser. Kawaida tunaona mwanamuziki anaweza katease kidogo kupitia kitu ambacho anataka kukitoa baadaye. So Rayvanny aliposti kupitia ukurasa wake wa channel yake ya YouTube teaser kwamba kutushtua kwamba hivi karibuni atatoka nyimbo ambayo amemshirikisha Norafateh kutoka huko India, na tukaona ametease, lakini tukajua kwamba hii nyimbo ni nyimbo ambayo imetiziwa tu kwa muda mfupi, so kuna kitu kinakuja hivi karibuni, lakini imekuwa ni nyimbo ambayo imependwa ama inaonyesha itakuwa na mafanikio makubwa zaidi, kwa sababu tu tumeona ndani ya masaa 6 imeweza kufika ama kushika 1 million viewers. So hii ni kitu kizuri sana, imekuwa also the trending videos kupitia YouTube, imekuwa Inaongelewa sana kupitia mitandao ya kijamii, nazungumzia Facebook, Instagram, Twitter and all places. So ni ngoma kubwa sana na ni ngoma ambayo itafanya vizuri zaidi, tunategemea baada tu ya kutoka video na audio. Hii ni nyimbo ambayo imekuwa teased, so no audio no video, lakini ngoma imefika sehemu vizuri sana na imekuwa na mapokezi makubwa sana. So kama baba pia mtoto wako akifanya vizuri au mtoto wako hata akiwa tu na ufaulu mzuri, ni lazima hata kama wewe hukuweza kufikia ile sehemu ambayo mtoto wako aliweza kuifikia, ni vizuri na wewe ukaweza kumpongeza, ukaweza kumshukuru. So tumeona pia vile vile Diamond Platnumz ambaye naweza nikasema ndo baba wa Rayvanny ama vile vile ndo CEO wa WCB, ameweza naye kuiongelea kuhusiana na hii teaser ya Pepeta ambayo imefanya vizuri sana kupitia YouTube kwa kuwa na viewers wengi sana, 1 million kwa masaa 6 tu. So Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ali screenshot picha ikionyesha hiyo teaser ya video ambayo ilikuwa itakuja kutoka Rayvanny pamoja na huyo mdada kutoka huko India, akapost akaandika #Pepeta video teaser by Rayvanny x Nora Fatehi, 1 million viewers within 6 hours. Imagine just a teaser and the song and the video is not even yet. Afu akaweka kiemoji kama cha kulia, then akaandika da, kweli dunia haiko fair, yani kweli ukaamua uvunje rekodi zetu kwa teaser. Akaandika Rayvanny, then akacheka, then akamalizia kwa kusema Shah Rukh Khan atakuwa sijui kaangalia naye, then kama ki question mark. So hii ni kama amesupport, ni vile vile ni kama kitu ambacho naye pia amekuwa surprise, kwa sababu kwa WCB tunajua wanafanya kazi nyingi zaidi, kazi nzuri zaidi, lakini haikutokea kwa 1 million viewers kwa masaa chini ya 6. Mara nyingi inawezekana labda ikawa ni video au nyimbo ambayo kabisa ni tayari, lakini bado haikuwahi kutokea. Lakini kwa sasa hivi, na hii sio tu kwa WCB, ni ukanda mzima wa Afrika Mashariki ambao ndio umefanya ngoma kubwa zaidi ndani ya masaa 6, na sio nyimbo hii. Kumbuka kwamba ni teaser, video teaser ambayo haina audio, haina video ambayo imekamilika, lakini imekuwa ni kubwa zaidi na imefanya vizuri zaidi kwa ukanda wa Afrika Mashariki, vile vile kwa ukanda wa India. So hii inaweza ikawa ni challenge kwa Rayvanny, ni challenge hata kwa huyu dada, kwa sababu inasemekana ye mwenyewe hajawahi kufikisha 1 million viewers kwa masaa 6 tu, na hii ni teaser, sio nyimbo kamili. So hii inaweza ikawa ni challenge kwa WCB, ikawa ni challenge kwa Rayvanny, ikawa ni challenge kwa mashabiki zao. So inatakiwa msanii yoyote apate challenge, na hii itamfanya yeye Rayvanny aweze kufikiria kama hii nyimbo ambayo atakuja kuitoa iweze kuwa ya kiajabu zaidi, ama iweze kuwa ni ngoma ambayo itakuwa na viewers wengi zaidi kwa masaa machache zaidi, kutokana tu kwamba teaser tayari imeshaonekana kwamba ni kitu kikubwa zaidi. So inabidi afanye kitu cha maana sana, na hii ili mkuze na iendelee kumtunzia heshima yake kama ametoa ni ngoma kali zaidi kwa mwaka huu 2019. Tunajua tayari kuna ngoma yake ya Tetema ambayo imeendelea kufanya vizuri zaidi na mpaka sasa hivi imeendelea kufanya vizuri zaidi. Na naweza nikasema bado haijafika nyimbo ambayo imeweza kuifunika Tetema kwa mwaka huu, hata baada tu ya yeye kutoa nyimbo yake ya Vumbi ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz, lakini Tetema bado imekuwa ni nyimbo ambayo imesimama zaidi na ni nyimbo ambayo imempa tuzo nyingi zaidi, imemfanya yeye aweze kuwa nominated kwenye tuzo nyingi zaidi kubwa zaidi, kwa mfano Afrima Awards na vinginevyo. Kwa hiyo kupitia nyimbo kubwa kama hii ambayo imeonekana kwamba itakuja kuwa ni nyimbo nzuri zaidi, inaweza ikampa nafasi kubwa zaidi, namzungumzia msanii Rayvanny kutoka record label ya WCB kufanya kazi nyingi zaidi na ukanda huo wa Bollywood. Nazungumzia wasanii wengi wa Bollywood wanaweza wakapendezewa naye wakaweza kufanya ngoma nyingi zaidi. Tumezoea kuona kwamba Bollywood mara nyingi ni mziki, Bollywood movie pamoja na mziki zinakuwa zinaingiliana. So hii inaweza ikampa yeye Rayvanny pia nafasi ya kuweza kuingia labda kwenye movie za Bollywood, kuweza kuingia kwenye nyimbo za Bollywood, kwa sababu tayari ameshaweka mark katika mziki wao huo wa India. Sasa hii inaweza ikawa ni nafasi yake yeye nzuri zaidi ya kumfanya yeye aweze kuwa msanii mkubwa zaidi kiinternational. Tunatambua wasanii wengi sana wamekuwa wakikimbilia Marekani, wamekuwa wakikimbilia Afrika, lakini mara nyingi pia wanasahau kuna sehemu ambazo mtu unaweza ukagusa na zikawa sehemu nyingi zaidi na sehemu nzuri zaidi za kufanya wewe tu uweze kujulikana kimataifa zaidi. Tukija upande wa India, India sio bara kubwa sana ambalo au sio nchi kubwa sana ambayo inaheshimika, lakini ni nchi ambayo msanii wake namzungumzia Shah Rukh Khan, kutokana tu na kile kitu ambacho amekifanya ndio kinachompa heshima yeye mpaka sasa hii watu tunamtambua kama mfalme wa kuigiza duniani kwa sababu tu ya kile ambacho amekifanya. So kupitia hata hii ngoma ambayo Rayvanny ameifanya na mwanadada Norafateh kutoka huko Bollywood, inaweza kumpa yeye nafasi kubwa zaidi ya kuweza kutambulika kimataifa, kwa sababu watu wa India watakuwa wanasikiliza, watu wa Afrika watakuwa wanasikiliza, na ngoma itaendelea kuwa kubwa zaidi kwa support tu ya watu hao wote. Nazungumzia mashabiki wake hao wote kwa upande wote. Tumeona tayari Diamond alishawahi Kuweka mirimbwete kidogo ya Kihindi kupitia ngoma yake ambayo aliifanya na ilifanya vizuri zaidi. Lakini hii kwa upande wa Rayvanny imekuwa tofauti zaidi baada ya kuona kwamba watu wengi sana alivyosema kuna ngoma inakuja na mdada wa Kihindi, tuliichukulia kama itakuwa ni ngoma mbaya, lakini teaser imeonyesha kwamba either mziki wa India umeweza kuinuka zaidi. Mara nyingi tumeona India nyimbo zake zimekuwa sio watu wa kujichanganya kivyo, lakini kwa sasa hivi wamekuwa ni watu ambao wameinuka zaidi, ni watu ambao wanahitaji support kubwa zaidi na ni watu ambao wanapenda mziki zaidi. Rayvanny kupitia Instagram account yake pia ametusanua kwamba tarehe 9 ya mwezi wa 9 2019 ndio nyimbo rasmi itapotoka. Nazungumzia video pamoja na audio. So teaser bado iko kupitia ukurasa wake wa Instagram, vile vile ipo kwa hewa kupitia YouTube channel yake yeye Rayvanny, na tayari imeendelea kuongezeka na kuwa hadi na 2 million viewers mpaka sasa hivi kuanzia siku ya jana ambapo hii ngoma ndio ilikuwa tayari imeshaweza kutoka. Tukumbuke jana Rayvanny alitoa ngoma mbili. Nazungumzia kuna ile ngoma yake kamili ambayo alitoa Yes No, No Xenophobia na hii ngoma, na ngoma yake ile ilikuwa ni full video, lakini tumeona jinsi gani ngoma hii imekuwa kubwa tu kama teaser kuliko hata ile ngoma ambayo tayari yeye ameshaweza kuitoa. So hii ni challenge kubwa sana kwa wasanii, ni challenge kubwa sana kwa maproducer kutengeneza ngoma nyingi zaidi na ngoma kali zaidi ili tuendelee kupita na kuendelea kuwa na muziki mzuri zaidi na hatimaye tuweze kushinda kwenye tuzo nyingi zaidi kwa sababu tu ya kazi zetu nzuri ambazo tumekuwa tukizifanya. So Rayvanny amekuwa mwongoza njia, Rayvanny amekuwa ni msanii ambaye anaweza kaigwa kutokana tu na mafanikio yake ya muda mfupi ambaye tayari ameweza kuonyesha akiwa ndani ya record label hiyo ya WCB. So sisi Planta Media tutaendelea kuhabarisha kuhusiana na kila kitu kitachokuwa tunaendelea, kama Rayvanny ngoma yake hii ambayo amefanya na mwanadada kutoka India itaendelea kufanya vizuri zaidi kushinda hata teaser ambayo tayari wameweza kutusanua. Lakini cha msingi tu ni wewe kuweza kusubscribe, vile vile kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kupitia Facebook pamoja na Instagram at.